Kufuata kipindi Amani na Maendeleo. Amani na Maendeleo ni kipindi kutoka Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa siku ya leo tutakutolea maoni ya wakazi wa Panzi, hasa wachuuzi wa soko ya Kamagema ambao wanakuwa katika huzuni kutokana na namna gani wanalaumu kuuzishwa kwa soko yao. Basi mengi fuateni ripoti na picha. Wachuuzi wa soko la Kamagema sehemu ya Panzi mtaani Ibanda wanalaumu kuuzishwa kwa soko yao na watu wa nia mbaya. Fateni maoni ya wachuuzi wa soko la Kamagema.
Mboshie wanafunga président wetu, njo tunaona gisi hakuna gisi tutafanya, tunawasha tu.
Hakuna ngisi batezi uza soko fasi kwenye watu yote biko wanakulia.
Hakuna gisi na watu habaki
Shia tunatoka kunyumba tunakia huku chini usubuhi, tunajua tunakia tafutia njoo watoto. Fasi kwenye tuko tafutia watoto ndio fasi kwenye watatuuzisha, havitawezekana. Kama ni rebellion itaanza hapa hapa.
Hapa hapa.
Balamuka tu, hawatafunga soko na wafunge mtu. Rebellion iko tu.
Na wale bapomba solution nao wajeshimie.
Na pomba solution ya kuwa na kazi mbele ya gouvernement.
Kama tuone presida wetu katumuone, tutachoma manyumba ya basoda, tunachoma na za bapolisi.
Hapana, tunalilia njo presida. Hawatafunga soko na wafunge mtu. Tunachika kifo juu ya presida. Ni malalamiko tunalalamika.
Na wakubakia na wakia tutachoma.
Tutachika kukufa.
Santimetre haitaenda kwele mamesire yote ya soko, bajikaze batukutishe président wetu na ule mwaliuzisha make atuyue,
Hata kidogo. Na watuachie soko.
Tuyue mwaliuza
Shia hatujua.
tutauana tu na tutakufa.
naomba.
Sasa natuuzishia soko na shia watoto wataishi.
Aliomba. Anaomba mwaliuza soko.
Mwaluza soko anaomba. Anaomba tu hatutaacha kutafutia watoto yeye auze soko.
Bomba solution haiko ni.
Haiko kitu hata.
Haiko hata ni aja waleta. Kama basi yuko mwenye kula ba polisi kazi na watu wami, wala kama anapenda kazi si avale tenue. Avale tenue naye tuyue kandio huyu ashakuwa. Me ile yote ni bumwizi make bana make tu nabiko na favoriser bwizi. Iko polisi tena na balimubeba busiku. Bana bureau gani njo itezi fungula busiku? Bureau gani? Demake shi huku kwatu njo mu insécurité. Watu hapa soko depuis jana soko hakuna mwenye asha uzia mule kitu. Hakuna tulisikiaka ase balishauza me atuyaona mwenye aliuzaka. Atumuyu.
Na vitu vyao kunyumba vitaharibika wala watavitupa. Kila mtu anakuwa iko na sense yake, me anakimbilia msoko anauza talenga. Vraiment watusaidie sana wakuu wa nchi, watumalizishe problème yenye iko katika isoko vraiment, na wasituuzishe soko na watuambie kwa mtu wetu iko kwenye walimubeba na ule tunajua tumjue. Ifo watuoneshe kwa président wetu wa soko kwenye walimubeba, ndio kwanza kilio yetu. Na soko nao wasitujishe juu watu watakufa mkartier.
Basha tuua zamani.
Baisha tuua zamani.
Basha tuua zamani.
Kwe wanatatuuzisha soko sinayo wanatuua.
Afungule tu presida baba. Aonekane ndio Anaiuza naye anakoma.
Jo alikatala hata sinye soko iende.
Alikatala tapana sinyatiri ya soko.
Alikatala hata sinye. Hakuna kweba mama batabeba batoto. Njo shamba hii.
Ndio shamba hii.
Manifestation ilikuwa par rapport ya kuuzisha soko, kulikuwaka grève ya siku moya, vraiment kila dépôt haikufungulaka juu kuko batu bamoya benye baliaka bakakamata musoko na bakababeba. Ilikuwaka obligé ile siku kwanza ba marché de façon que bapate bale batu, ndio tena maactivité zinajideroule mzuri. Processus ngali en cours, bangali banafatilia na souhait yetu shie bachuruzi badogo Kamagema batuachie soko, tuangalie koma na shie tutavivre, koma tutaishi na mafamilia zetu. Mimi nadhani processus ingali en cours, abaiachilia. Msoko ya Kamagema muko batu mingi sana, muko batu mingi sana paske unakia jikuta haiko msoko tu, hata pembeni ya soko ko batu benye banaétaler marchandise yabo pale pembeni. Vraiment tuko ba mingi na ile nombre siwezi jua isema, mais ni batu bengi kabisa, batu bengi. Vraiment ndeza sema batusikilie huruma, batusikilie huruma, batuachie soko juu mule mwele soko ndio mwenye tunapataka chakula ya kupatia batoto, ndio mwenye ile soko ndio donc inatuma tunaishi. Vraiment wakuu viongozi Baangalie koma batarégler ile situation de façon que tuuzishe kwa amani, kila mtu afike msoko na atoke amo kwa amani, paske hii mafuyo yote yenye iko inakuwa haiko mzuri, paske ukiangalia hata mzuri tulifanya au moins 2 jours atuingie msoko na kuma familia zenye zilikuwa zinalala njala, habana vya kukula, paske tunaishi au taux du jour na kila mtu anapigania aende msoko njo akule. Batusaidie sana, batuachie soko tuangalie kwa maana shi tutaishi.
Shiwa mama Kamagema tunaweza kuwa tuko na furaha kama wanatuambia kama ule waliuza soko yetu haiuze tena. Juu shiwa mama Kamagema hakuna kwetu tunaweza enda. Bakisha kuta hii soko njo maisha. Sasa mimi nisha namkia mosa ya Caesar. Hii soko njo maisha na tuko na furaha juu walifungula wale wandugu yetu walikuwa nafungiwa. Yengine yenye tunalomba tu tunaweza pendo le mwaliuzaka soko. Shiba tujulishe tu kama soko yetu haiuziwe tena ile tu.
Ile sasa njo shi hatujue, ile ni ya baprésident sasa juu bafa réunion pa hivi
Na neno gani unaweza sema kwa wakuu viongozi kuhusu hii soko yenu ya Kamagema?
kuhusu soko yetu ya Kamagema. Me haiko yote me kuliko banafata sasa, njo banapashwa bapiganie bakule nabo juu bamingi soko njo shamba.
Watetezi wa haki za binadamu na shirika la raia la jimbo ya Kivu ya Kusini wanalaumu jambo hilo ambalo laweza kuleta vurugu kati ya raia na viongozi hapa mjini Bukavu, kama vile mmoja kati ya wanamemba wa shirika la raia anafasiria.
Na misa vile leader communautaire sio tu mzaliwa wa Panzi, parce que Panzi ilikuwa quartier yenye niliévoluer sana, nifanya bitu ya mingi, ni kwetu ndio niseme, parce que vile Bukavu yote ni kwetu. Mais vraiment mina décourager ba politicien bote biko na donc biko na manipuler batu kusema ke soko ya Panzi Kamagema uzishiwe. Mimi najua ya certains ba politiciens be banajiimpliquer ndani. Mais kitu ningeambia gouvernement en place ke inasaidia bakaaji ni plus ya 5000 personnes bebiko mule bana vivre juu ya ile soko. Sasa wakati wanasema ke baliujisha, mi siwezi kuwa d'accord. Et d'ailleurs, shi na équipe yote ya société civile, ba compatriotes, donc les collègues ya service, tulisema tutafanya fujo mpaka ile soko hata kipande moja isiende. On sait très bien que bakubwa balikula makuta na mkubwa manakula makuta ya soko, sijue kama napenda population ende wapi. Tuko na problème ya chômage mu ville ya Bukavu. Population ina créer ma activité zao propre, bana créer gisi ya kuvivre kisha sai banenda ujisha kusoko. Na mimi najua kulikuwa bon mabitu bitu sitatea, mais il y a même chef de quartier ambazo alikuwa aussi cité kubile vitu nini. Mais mimi nasema tu comme conseil, gisi shi société civile atuyashuka na kufanya sitting, tunaomba wakubwa kwa upole baangalie gisi ya ku libérer soko ya Kamagema juu tant comme défenseur ya droit de l'homme, tant comme acteur ya société civile, tunapinga hata kipande nusu ya soko haitaenda, parce que tunasema hatutaendelea na tolérer population na souffrir, au moins kuongeza masoko ke kwanza kuuzisha soko. Tuko nasikia problème iko napitikana mpopulation, koma sasa bakubwa banajiautoriser kuitika ke ile soko yende. Mais je sais que soko ya Kamagema Panzi bakubwa wote wanaijua problème ya ile soko, je pense kila mkubwa anaijua na hatutakuwa d'accord na wakubwa watakuwa nyuma yetu, je pense tutafanya kitu ya mzuri. Bon, mi sijue wanasema qualité ya banane, bon, bien sûr inaweza kuwa déplacée, mais haitakuwa déplacée wakati abayapata fasi tena. Acha niseme banaanza fonder ma motif, ile soko iko pale depuis zamani. Mimi nilikuwa mtoto niko na donc mimi naishi Panzi, soko ya Kamagema ilikuwa iko. Sasa hii ya kusema sasa ba changer soko, banashindwa kwa kutrouver hata nani, ba trouver solution hapa msoko ya Nyawega, batu banayala, watu wanaingiaka mbarabara, hatuna masoko muvila Bukavu, banasema ile sasa fasi gani watapana soko. Mi envie yangu tant comme acteur wa société civile, tunakatala, tunasema ile soko itatoka tamo kipande. Pourquoi? Parce que shie avantage yenye tuko nao ni population. Wakati gouvernement ailipe batu, batu banajiautofinancer, banafanya macommerce ya chini gisi ya kuishi. Maintenant ile espace yenye ilikuwa juu ya kusaidia population baende baujishe, population itaishi yae. Donc banatafuta nini qui est des morts déjà. Donc si hatutakuwa tayari tant comme acteur wa société civile, tunasema tutapiga kelele mungazi yote na be banajiimpliquer mwile. Je pense hakuna mtu mwenye iko au-dessus de la loi. Je pense que ni affaire yenye mimi najiadresser kwa autorité provinciale, baangalie gisi ya kujiimpliquer kuile dossier ya soko ya Kamagema.
Parce que shie sa vile kujina bakaji ya Panzi tunakatala hata pourcentage kidogo, donc hata mètre kidogo ya soko haitaenda. Na kama banapenda, je pense que avec nouvelle technologie, donc banaweza fanya invention ya bitu, banasoka bana immortaliser soko, banaijenga boke bajenge, banaanza penda kuujisha. Nous ne serons pas d'accord avec ça. Donc mi najiadresse kwa wakubwa kuanzia ku numéro 1, monsieur le gouverneur de la province de Sud-Kivu, Théo Ngwabidje. Mi naona monsieur le vice-gouverneur, je sais que mara mingi nani ajiimpliquer mu mabitu ya ville et puis na rappeler conscience ya badéputé. Shinjo tulibachagula, population ya Sud Kivu tulibachagula, mulenda pale juu ya kutetea population. Problème ya soko ya nani ya Kamagema, tunaomba mujiimpliquer parce que mimi najua banaweza penda waprofite mwi macorona, parce que mwi corona watu biko na profite mabitu ya mingi, banaweza profite bapende basede pale. Mais shi tunasema mujina ya jeunesse ya Panzi, mujina ya ba acteurs ya société civile, tunakatala soko ya Kamagema itozishiwa hata kipande. Sinon ba autorité banapenda ba créer conflit wala ba créer guerre civile, parce que wakati batapenda baoblige baifanye par force, je pense kutakuwa kifo ya batu na bonjo batakuwa ba responsable. Ndio maana tunarappeler tu monsieur le gouverneur ajiimplique, badéputé provincial tunabaomba mujiimplique njo madossier ya kutetea population. Amukwendaka kuikala mabiti, amukwendaka juu mukwe na sinzia mu assemblée sans non, mulenda juu ya kutetea raia. Sasa shi tunasema sa vile wateteaji ya haki ya binadamu, société civile, hatutakuwa d'accord.
Raia wa mahali wanasema soko hiyo inapatikana mahali hapo na tayari imesaidia jamaa nyingi kupata mkate wa kila siku. Moja kati ya raia wanaoishi sehemu ya huko Panzi ambako soko hiyo inapatikana na pia ni mtembezaji wa pikipiki, anatolea mawazo yake.
Mie sa vile mkaaji wa Kamagema, ile jambo ilituzunikisha sana tena sana, kwa sababu ile soko njo inatulisha sisi, inatusomesha sisi. Wakubwa wetu wako na malicences na shetu tuko na magrade, mais kupitia ile soko njo natuma wazazi wetu walitusomesha. Sasa mie ile jambo kabisa ilitukwaza sana tena sana. Vraiment mkuu kiongozi Deo Ngwabidje atusaidie sana, sa vile citoyen wa ville ya Bukavu aangalie yenye natuma watu biko nasumbuka. Leo tuko ma corona virus tena, soko na wakisha iuzisha, tutakuwa sasa wagenyi wanani mu masiku zitakuya. Kupitia ile problème ya soko ya Kamagema, société civile na batu ya droit de l'homme vraiment wajikaze wafanye uchunguzi sana tena sana kwa kupitia ile soko isiuzishiwe. Juu soko kisha uzishiwa, hatujue sisi ambao tunatosha mule chakula kukula na sisi ambao tena natusaidia kwa kutuwekea, tuko wapangai me ayo ndio natuchunga ile soko. Wazazi yetu, wabibi yetu wanaenda uzisha mule, banatuletea kidogo na tunaongezea kwa vile bamotare tunalipa kunyumba zetu tuko na panga. Vraiment watusaidie saki société civile ipiganishe ile.
Kutokana na jambo hilo la kuuzisha soko hiyo, raia na wachuuzi wa soko wanaendelea kupiga kilio cha yowe na kuomba viongozi waingilie kati shida hiyo ambayo yaweza kuleta utata sehemu za huko Panzi mtaani Ibanda.
Wa kipindi Amani na Maendeleo, na tukutane wakati mwingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa unakuwa ukiungana nasi mara kwa mara, ni vyema ukumbuke ya kuwa inabidi tusapoti kazi zetu ili tuendelee na kutolea habari mbalimbali toka hapa na pale. Tukutane wakati mwingine kwa majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.